Yes, karibuni waandishi wa habari kwenye mchezo mechi namba 176 Azam FC dhidi ya KMC. Na hapa mbele niko na mwalimu Ahmed Ali. Karibu mwalimu. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mechi ya kesho, maandalizi yao, wamejiandaa vipi, pia pamoja na labda kutakuwa na wachezaji ambao tutawakosa mchezo wa kesho. Karibu.
Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama mpaka sasa. Kimaandalizi kiujumla tunakwenda vizuri mpaka siku ya jana. Tumebakiza siku ya leo kwa maana ya kutumika katika uwanja ambao unahusika na mechi. Kwa wachezaji ambao tutawakosa tofauti na Awesu pamoja na Idi ambao wanatoka Azam kwa mkopo kwa makubaliano, kwa maana hawatahusika kwenye mechi ya leo, lakini wachezaji wengine wote wako kwenye hali nzuri na wako salama. Tuombe Mwenyezi Mungu leo pia tumalize session ya mwisho wawe salama ili tuweze kuwajibika katika mchezo ambao utakuwa mbele yetu.
Asante. Nakaribisha maswali matatu kwa waandishi wa habari. Yes.
Yes, mwalimu, nakwenda kukutana na Azam FC, timu ambayo ninyi mkiangalia kwenye msimamo mko kwenye nafasi ya 9 na utofauti wenu na Mtibwa Sugar na Dodoma mnafanana alama na wachini mnafanana alama hivi. Hili kwa namna gani linatengeneza dhima ya mechi dhidi ya Azam kuwa ngumu zaidi, na mnadhani mnapaswa kufanya nini ili kuweza kupata matokeo?
Okay. First kwanza tuseme tunaheshimu Azam, timu bora, ina wachezaji wazuri na stafu. Tuna wachezaji, tunasema kwamba tunaheshimu Azam kwa maana ina wachezaji bora, ina benchi nzuri, na ukijaribu kuangalia kwa mchezo wa mwisho wao wametoka kupoteza na sisi tumetoka kupoteza, lakini kiujumla maandalizi na msimamo ulivyo haupo vizuri kwetu. Kwao wapo juu yetu sisi, lakini sisi tuko pale, hatuangalii wa chini yetu anafanya nini. Sisi tunaangalia way forward ya sisi nini ambacho tunatakiwa tufanye ili tuweze kufika kwenye nafasi ambazo tumejipangia. Tunaheshimu na tuna respect kwa maana ni mchezo mgumu katika mechi ambayo itakuwa ngumu. Ni mechi ya Azam kwa maana wako nyumbani. Kama nilivyosema awali, ni wana wachezaji bora na wana staff nzuri. Ukijaribu kuangalia in tactical, technical ni wachezaji ambao unaona kabisa wanaweza kufanya kitu chochote kwa muda wowote, lakini matokeo huwa yanatokea tu. Unaweza kuwa uko good preparation lakini ukapoteza mechi, na unaweza kuwa hauko kwenye preparation nzuri na uka win game. Lakini kwa Azam sisi tunasema kabisa ni moja ya mchezo mgumu mgumu sana.
Swali la pili kwa mwalimu.
Naitwa David Felician. Kocha, na swali. Timu nyingi zinaonekana zina alama za kutofautiana chache sana, 2, 1. Shida ni nini? Nini ambacho kimepelekea mpaka mnashindwa kupambania kugombania ubingwa na mnagombania kutokushuka daraja?
Mimi niseme ligi ni marathon. Hivi nao tunakwenda kumaliza marathon, lakini kwa nini mtu ana pointi ngapi na kwa nini huyu anataka kugombania ubingwa na kwa nini huyu agombanie ubingwa? Nimesema hapa first kwamba unaweza kuwa umejiandaa vizuri na ukamaliza vibaya, na unaweza umejiandaa kawaida na ukamaliza vizuri, lakini kwa pointi ukisema kama tumeshabiana sana, ligi ya sasa ni ngumu, ligi sio easy, kwa maana ukijaribu kuangalia mtu ambaye anatuongoza sisi wote, angalia anayemwacha amemwacha pointi ngapi, lakini tunaofuatia wote tukiachana sana ni mchezo mmoja, kwa maana pointi 3, pointi 2. Ukijaribu kuangalia mimi naamini kwamba TFF, bodi ya ligi, mimi nafikiri wajivunie kwa sasa wana ligi bora, kwa maana kila timu saizi ipo kwenye top level. Ukijaribu kuangalia mtu anaweza akashinda away na anaweza akashinda nyumbani, anaweza akafungwa nyumbani na anaweza akafungwa away pia. Sio kama ile ilikuwa ishazoeleka kwamba mtu akienda away atapoteza tu, lakini hapana. Jaribu kuangalia saizi vijana wako kwenye hali nzuri kwa maana ya udhamini mzuri wa Azam, hakuna stress kwenye timu. Jaribu kuangalia sasa hivi vijana wengi wanahitaji kufikia mafanikio. Sasa kama wanahitaji kufikia mafanikio na kuisaidia taifa letu, lazima ligi iwe hivyo. Vinginevyo tofauti na hapo hatutasaidia taifa letu, hatutakuwa na wachezaji bora ambao wanaweza kwenda kucheza nje. Kwa hiyo tumefika kwenye level hii, unaamini kabisa kwamba hata msimu ujao naamini ligi itakuwa bora na itakuwa ngumu zaidi ya hapa sasa. Mpaka sasa huwezi kujua nani anashuka, kwa maana kila point ni moja, mbili. Ujaribu kuangalia mechi zilizobaki, ni mechi chache sana. Kwa hiyo Tujivunie kwa maana ya wanaotuongoza na tujivunie kwa maana ya timu ambazo zipo pamoja na staff zao na wachezaji na management. Kwa sasa tupo kwenye nani nzuri, jaribu kuangalia mpaka sasa tungekuwa kwenye msimu ulioisha au msimu mwingine kwa pointi hizi au kwa mechi hizi ambazo tumefika sasa, tungekuwa tulishasema fulani ameshuka, fulani ameshuka, lakini mpaka tutamaliza filimbi ya mwisho ndo tutajua nani kashuka na nani atacheza playoff tofauti na bingwa. Lakini wengine wote ukijaribu kuangalia kuanzia kwa ambaye tunacheza naye mpaka mwisho, hakuna mtu ambaye yuko salama.
Swali la tatu na la mwisho. Swali la tatu na la mwisho. Asante sana mwalimu, na natumaini maneno yako yameyatosheleza. Karibu sana. Kutakia mchezo mwema.
Asante pia.
Na sasa tunawasubiria Azam. Na karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Karibu sana.
Asante.
Naam, ni coach Idi Abubakar.
Yeah.
Na karibu sana, zungumzia maandalizi ya mchezo wa kesho kwa wanahabari. Karibu.
Asante. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mungu baada ya kurudi salama hapa kutoka kanda ya Ziwa. Focus yetu kubwa ipo katika mchezo wetu wa kesho ambao tunacheza nyumbani na KMC. Maandalizi kiujumla yako vizuri na wachezaji wetu wako vizuri. Tunawaheshimu sana KMC. Hatuwezi kuwabeza kwa sehemu yoyote, tukichukulia kwa ugumu wa ligi sasa hivi na matokeo ya ligi ambaye mtu anaweza kushinda nyumbani na akashinda ugenini. Kwa hiyo tupo tayari kwa mchezo huo.
Karibuni waandishi wa habari. Maswali matatu. Karibu.
Yes, naitwa Oscar Nixon, natoka Mpenja TV. Swali langu kwa coach, uko kwenye msimamo nafasi ya 4 nyuma ya Namungo, licha kuwa mna mchezo mmoja mkononi ambao mnakwenda kucheza. Nataka kufahamu upande wako. Unadhani nini kimekuwa tofauti kati ya msimu huu wa ligi na msimu uliopita? Mpaka tumezoea kuwaona Azam mnakuwa kwenye nafasi tatu za juu, lakini sasa hivi mko nafasi ya 4. Lakini kingine, unadhani utofauti wa alama ulioko kati yako wewe na timu ambayo iko juu Simba, una uwezo wa kufikia na kumaliza kwa nafasi ya pili?
Kwanza napenda kuzungumza kitu kimoja. Napenda kuwapongeza walimu wote wa timu za NBC Premier League kwamba kila mwalimu kajiandaa. Na ukifananisha ligi hii na ligi za nyuma, nadhani na tofauti unauona kwamba alikuwepo nafasi ya tatu na pointi 30, sisi tuna pointi 29, 29, 28, 28. Na hata jana wameshinda Dodoma Jiji lakini ana pointi 27. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hii ni ligi bora na ligi nzuri. Kwa hiyo nikijibu swali lako kwamba yani walimu wamefanya vizuri pre-season, wameandaa timu zao na ushindani wa ligi hii kama unavyouona. Ndio maana na sisi kama Azam FC hatuwezi kuibeza timu yoyote ambayo tunacheza nayo. Tunajua ugumu wa ligi na timu zote zimejiandaa.
Swali la pili kwa mwalimu. Swali la pili kwa mwalimu. Na karibu.
Kocha, mnaenda kucheza na KMC ambao mechi ya kwanza waliwafunga, lakini pia ukiangalia katika mechi zenu za mbili zilizopita hamjapata ushindi. Vile vile nao KMC wana matokeo kama hayo, hawajapata ushindi katika mechi mbili. Bila shaka itakuwa ni mechi ngumu. Labda kisaikolojia umewaandaa vipi wachezaji wako kuelekea mechi hiyo?
Kama technical bench ya Azam FC, kwanza tulikubaliana na matokeo yote ambayo tuliyapata hapa nyuma. Ugenini tulifungwa mechi moja, tukadraw mechi moja. Tumeyakubali sehemu ya mchezo, kwa sababu kwenye mchezo kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini tumejifunza katika mechi mbili kwamba tunaingia kucheza na KMC, tunajua alikuwa nayo KMC na sisi tupo vipi. Kwa hiyo dakika 90 ndio zitaamua kwamba nani anaweza kukaa juu au nani akaja chini.
Swali la tatu.
Naitwa David Felician, narudi tena. Kocha, tunaamini Azam ina kila kitu, wachezaji wazuri, kila idara. Shida nini? Alama tofauti na yule anaongoza ligi 56 kwa 29. Nini ambacho kimewasibu msimu huu?
Nadhani narudia tena kuzungumza kwamba kwanza hatuwezi kufananisha kwamba Nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja wanacheza wachezaji 11 ambao wamepewa maelekezo na walimu wao kwenye technical bench zote mbili. Na mmoja wapo anaweza kupata nafasi asiitumie, nafasi ambayo hajaitumia, lakini akapata mwenzake akamukua akamnani kwa hiyo nafasi. Ikawa yeye akupata matokeo. Lakini nikijibu swali lako kwa ufundi zaidi kwamba ukisema Azam FC kwamba ina kila kitu alafu inakuwa haipati matokeo kama vile labda vikopo Yanga au Simba, nimeshalijibu hilo swala kwamba ukifananisha ligi ya mwaka huu na ligi ya mwaka na ni siku zilizopita, hakuna ligi ambayo ilotokea kama hivi. Tulikuwa tunaona, yani sisi mwaka jana tulikuwa tunagombea nafasi ya pili na Yanga, lakini mwaka huu umeona kwamba nimekwambia nawapongeza walimu wote wa timu za NBC Premier League wameandaa timu zao. Leo hata kama ukiwaangalia Mbeya City na ni Mbeya Kwanza wamecheza na Prison, nadhani umeona mechi ambayo ina ushindani. Sasa hivi usitegemee mechi yote ambayo haina ushindani. Hata mechi yetu ya kesho itachezwa kama fainali. Kwa hiyo mimi nasema tu wapenzi waje kwa wingi Chamazi, waisupport timu yao, matokeo ya mpira, waje kuangalia burudani. Atakayekuwa na bahati yake atashinda. Na mpira una uko hivyo hivyo. Kama siku unakuwa una bahati vile vile unaweza ukashambulia ukafanya kila kitu usishinde. Lakini Mungu naye vile vile kama kaamua mmoja apoteze, mtoe draw, basi hayo matokeo ya Mungu. Lakini nimesema dakika 90 zitaongea.
Asante sana. Karibu Lusajo. Sogea. Zungumza na waandishi wa habari, mmejipanga vipi kuhusiana na mechi ya kesho na maandalizi kwa ujumla? Karibu.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri toka Bukoba mpaka Dar es Salaam salama, na tumeweza kupata session zote mbili za mazoezi za hapa Dar es Salaam za kuweza kuwakabili kesho KMC. Cha pili, ninawakaribisha mashabiki wote wa Azam FC na wapenzi wa mpira kwa siku ya kesho saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Chamazi Complex kuja kuangalia mpira mzuri tulioandalia. Hali ya kuwa hapo nyuma tumekuwa tuki struggle kidogo yani kupata matokeo. Kwa kesho tunawaahidi mpira mzuri.
Swali kwa Lusajo. Karibu.
Swali langu kwa Lusajo ni ninyi kama wachezaji bado mnaiona nafasi yenu ya kuchukua ubingwa kwa msimu huu?
Katika swali uliloniuliza kuhusu ubingwa kwa msimu huu nitakuwa muongo, kwa maana mtu aliyekuwepo anaongoza ligi katika msimu huu ni ana pointi nyingi sana. Inabidi sisi tunacheza kulingana na mechi iliyokuwepo mbele. Kama kesho ni mechi ya KMC, basi inabidi tushinde mechi yetu, tusimuangalie mtu anayeongoza ligi ana pointi ngapi. Kwa maana ukiongelea ubingwa sasa hivi mtu yani ni anayeongoza ligi ni ametupita pointi nyingi, ina maana yeye apoteze, sisi hapa mechi zetu tushinde. Sasa hapo inakopo tena hatuwezi tena kucheza ligi. Inabidi tushinde sisi mechi zetu, yeye tutamwacha kama alivyo na mechi zake.
Swali la pili kwa Lusajo. Karibu.
Lusajo, mimi naitwa Leonard Nyoni. Lusajo, ulianzia soka Azam, ukapata nafasi ukaenda KMC, ndio sehemu ambayo ilikufanya uwe hapo ambapo umefika. Regular start Azam, regular start, timu ya taifa pia unaitwa. Unapata tabu gani labda au unajisikiaje unapoenda kukutana na KMC kama hivi? Lakini pia mchezo wenyewe unauzungumziaje?
Kama ulivyosema, nimetoka Azam na nikaenda KMC kucheza kwa mkopo, lakini nilitokea Azam, ina maana nimetoka Azam nikiwa mdogo na nikapanda timu kubwa. Nikaenda KMC kucheza na ndio walionipa ukomavu huu mpaka leo hii ligi kuu nimecheza katika uzoefu mkubwa. Kwa hiyo sioni kama kuna utofauti mkubwa eti kucheza eti na timu ambayo nimekwisha cheza karibuni msimu mzima. Ni mpira ule ule, mimi ni mchezaji, nina uwezo wa kucheza popote timu yoyote. Kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti mkubwa. Na pia kwa mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri, mchezo wenye kushambuliana, kwa maana KMC wana timu nzuri, Azam pia tuna timu nzuri.
Swali la mwisho. Karibu.
Lusajo, kwa mchezo wa kesho ni mchezo wa dabi, na kama inavyoaminika kwamba dabi kama dabi si mechi rahisi. Kwa nyinyi wachezaji, pressure ikoje kuelekea mchezo huo wa kesho?
Mchezo wa kesho kila mtu kaweza kujipanga vizuri katika timu yetu.
Hali ya kuwa uko nyuma tumekuwa tukistruggle kupata matokeo, ila kwa mchezo wa kesho tunawaahidi tutafanya vizuri ili tuweze kupata pointi 3.
Asante sana coach, asante sana mchezaji. Na kwa sasa nimkaribishe Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi, pamoja na Zakaria Thabit na Christina Mwagala. Karibuni.
Asante.
Asante sana, asante sana afisa habari wa mchezo huu Salma Sef, asante kwa kikao kizuri na asante pia kwa nafasi hii uliotupatia mimi na ndugu zangu hao wawili angalau tupate na sisi nafasi ya kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC. Kulia kwangu ni Zakaria Thabit Zaka za kazi kutoka Azam FC ambaye yuko pale kama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale, lakini pia na Christina Mwagala ambaye na yeye anatokea KMC FC akitoka kwenye idara hiyo hiyo ya habari na mawasiliano. Hawa ni ndugu zangu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika kuwapasha na kuwahabarisha yale yanayoendelea ndani ya klabu, lakini pia ndio watu ambao wanazungumza zaidi na mashabiki ama wanachama wa klabu. Kwa hiyo tumepata hizi dakika chache ndugu zangu za upendeleo kabisa tumepatiwa na afisa habari wa mchezo huu. Nianze na mwenyeji Zaka, zungumza na mashabiki wa Azam FC, lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla kuelekea mchezo huu. Ya kiufundi yameshazungumzwa na makocha pamoja na mchezaji, lakini haya sasa ni yale yanahusisha sisi na mashabiki wetu. Karibu sana Zakaria.
Asante sana Karim Boimanda. Asalamu alaikum ndugu waandishi. Katika hali ya kawaida kwenye mpira timu mwenyeji huwa inakaa kushoto, hata kwenye dressing room, hata kwenye zile graphics kama kwenye TV kushoto, lakini nimemwachia kushoto Christina hapa kwa sababu yeye ni ubavu wa kushoto. Ndo tunaambiwa hivyo kwamba wanawake ni ubavu wa kushoto, kwa hiyo nikamwacha kae kushoto. Kimsingi kama ambavyo walimu wameongea hapa, timu imeandaliwa vizuri kwa upande wa kiufundi, lakini kwa upande wa kiutawala mambo mengine bado yanaendelea na yatakamilika hadi kwenye filimbi ya mwisho ya kwanza inapoanza, ndio mambo yote ya kiutawala yamekamilika na mchezo unakuwa umeanza. Hayo mambo yanaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa. Tunatarajia leo wageni wetu kuja kufanya mazoezi, sijui kama watakuja, lakini hatutozima taa, maanake kumekuwa na mambo haya kuzimiana taa sio sawa kwenye mambo ya mpira. Muungano unatakiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sisi hatutawazimia taa, tutawashia taa hadi pale watakaposema wamechoka. Hata kama mazoezi tutafanya masaa 4, sisi tutawasha taa mpaka muda wote, alafu tukutane kesho kwenye mchezo, ila kila kitu kiende sawa sawa. KMC ni timu nzuri sana na timu ambayo tumekuwa tukicheza nayo kwa upinzani mkubwa sana, na kinachoongeza ukubwa zaidi ni kwamba kwenye kikosi cha KMC kuna wachezaji wengi sana ambao walikuwa Azam FC. Sasa kuna wakati wa kutaka kutambiana na wachezaji wenzao ambao walicheza nao kwa wakiwa Azam, na hata sisi tuna wachezaji ambao walikuwa KMC. Ukiachia kama Lusajo wa kwenda na kurudi, Idi Nado pia alikuwa KMC, watu wengi hawajui hilo. Japo yeye sio sehemu.